Mwaka 2015 Daktari Samia Suluhu Hassan aliapa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2020 Daktari Samia Suluhu Hassan aliapa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2021 tarehe 19 Machi Daktari Samia Suluhu Hassan aliapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni katika watu wachache walioapa katika nafasi, narudia, tofauti. Ameapa kwenye uwakilishi Zanzibar, ameapa kwenye ubunge bara, ameapa kwenye uwaziri Zanzibar, ameapa kwenye uwaziri bara, ameapa kama makamu wa rais na ameapa kama rais. Ni wachache walioapa hivyo kwenye katiba, katika nafasi nyingi tofauti. Kwa hiyo katiba kama katiba, wanaosema eti Samia hajui katiba, wao wanalao jambo. Sasa wengine watakuja, na nimeona kwenye mtandao, we mchunguzi unasema kuapa ndio kujua katiba. Anaweza akaapa mtu tu wakati katiba haijui. Uongo, ndio wanavyoandika kwenye mtandao. Sasa Samia katiba anaijua, na nitaeleza kwa dakika mbili tatu. Katiba yetu imejengwa katika misingi ya amani, umoja, muungano, mshikamano, maendeleo, uhuru, haki na wajibu. Ndio mambo yaliyo ndani ya katiba yetu. Je, miaka miwili hii amekaa madarakani mitatu, Samia ameyatekeleza? Twende kwenye amani. Amani ameitekeleza, iko ndani ya katiba. Hajui katiba? Umoja ameulinda wa kitaifa, tupo. Samia hajui katiba? Mshikamano wa taifa letu bado uko vizuri. Samia hajui katiba? Maendeleo yetu tunayaona kama kawaida. Samia hajui katiba? Haki, uhuru, wajibu. Nitoe mifano michache, dakika moja, kama utaniruhusu mwandishi wa habari, nitumie muda wako ili kufanya Watanzania waelewe. Naongea kama mwalimu. Nitafute mfano wote ambao naweza nikaufikiria. Okay. Kuna haki ya mtoto wa kike kusoma na kupata maendeleo. Alipoingia madarakani Samia akasema wasichana watakaobeba mimba wasome tena, waendelee kwa namna moja au nyingine wasome. Kweli sio kweli? Hilo peke yake anataka haki iliyo ndani ya katiba ya huyo mtoto wa kike itekelezwe. Tulipopata hela za Uviko 19, akakumbuka haki ya watoto wote kwenda kupata madarasa na kupata shule. Ni haki iliyo ndani ya katiba. Akasema fedha hizo zielekezwe kwenye madarasa na mambo ya shule na kila kitu ili watoto wetu waweze kusoma. Hiyo ni haki. Lakini akakumbuka Samia kama ilivyo ndani ya katiba kwamba watoto waliomaliza vyuo vikuu wamewekewa kitu kinaitwa retention fee, inawachelewesha kumaliza mikopo ili waweze kuwa huru kutafuta pesa wakatoboe, wakale maisha na kutanua na kuendelea na maisha yao, wakaoe, wakaolewe, wakafanye kazi. Retention fee kwenye mikopo ya bodi ya juu aliitoa, na watu wengi wameweza kumaliza mikopo, wako free, wanafanya kazi. Lakini akagundua kwamba bado pesa inayotolewa kwa mikopo ya juu, bado vijana kule vyuoni wanapata tabu, ni haki yao ya elimu. Samia akaongeza hela za nini? Za mikopo ile. Lakini wako watu walionyimwa pesa zao walioitwa vyeti feki na awamu ya 5. Wakaambiwa mlifanya kazi lakini hakuna kitu. Swala hilo Samia amedili nalo, kama sikosei, kama nitakosea atanisamehe na Watanzania. Lakini niliona kama swala hilo linashughulikiwa, hawa watu waliofanya kazi na kulitumikia taifa wakaambiwa ni vyeti feki wapate fedha. Nafikiri iko fedha ilitengwa. Lakini mwisho yote hiyo ni haki ndani ya katiba. Yuko mheshimiwa mbunge aliyenyimwa stahiki zake na hela zake za matibabu. Mheshimiwa mbunge huyo ni haki yake kupata, iko ndani ya katiba. Samia ameshughulikia haki za mbunge huyo kupata hela zake za matibabu na stahiki zake za bunge. Lakini wako wafanyabiashara waliofungiwa akaunti zao bila sababu ya msingi. Samia alipoingia madarakani, kwa sababu ni haki yao wafanyabiashara wale, alifanya kila kitu wale wafanyabiashara akaunti zao zote zilizokuwa zimefungwa zikafunguliwa. Natoa mifano michache. Je, swali, huyo anaijua katiba na anajua kilichoko ndani ya katiba? Jibu ni ndio. Ningeweza kuongea mpaka asubuhi kama muda ungeruhusu, lakini natoa mifano michache ili watu waelewe kwamba ameapa kwa katiba mara nyingi na anaielewa katiba. Kwa hiyo anailinda, anaisimamia na anaitetea. Na mwisho ni demokrasia ambayo na haki iko katika ndani ya katiba. Kama utaniruhusu tutaongelea habari ya demokrasia na mambo mengine. Samia amesimamia demokrasia na maendeleo ya demokrasia kwa sababu sisi ni nchi ya kidemokrasia na ni nchi ya vyama vingi vya siasa Na hilo amelisimamia na kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinaendelea kutamalaki na vinaendelea kufanya kazi zake bila matatizo yoyote kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba anaijua, katiba Samia anailinda, katiba anaitetea na katiba anaisimamia. Kusema hajui katiba, hasimamii katiba, si kweli. Hilo sikubaliani nalo.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.